Imani na waziri. Oya, oya, oya. Waziri oye, oye, oye,
Na nimefarijika pia na maelezo pamoja na kazi ambayo askari wetu wamekuwa wakifanya kuhakikisha kwamba changamoto ya uhalifu ambayo ilikuwepo maeneo haya kwa muda mrefu sasa inadhibitiwa. Najua kituo hiki kilijengwa kutokana na changamoto ya kukithiri kwa uhalifu katika maeneo haya. Kweli sio kweli? Kwa hiyo lazima tuzipongeze jitihada za serikali ya awamu ya tano. Na tunapozungumzia serikali ya awamu ya tano, manake tunamzungumzia Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Dr. Magufuli oye! Kwa sababu yeye ndio ambaye anasababisha sisi tuwe tunatekeleza majukumu yetu kwa staili hii ambayo mnatuona ya mchaka mchaka. Na kwa kufanya hivi sisi ambao tunamsaidia kuanzia mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wengineo kwa nafasi zao mbalimbali mpaka makamanda hawa, ni kwa dhamira yetu ni kuona kwamba tunashughulika na kero zenu wananchi, maana sisi ni watumishi wenu, nyie ndio mlioweka serikali madarakani. Kweli sio kweli jamani? Kuna upotoshwaji unaendelea katika jambo hili. Kwanza nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Jana alizungumza na waandishi wa habari akalifafanua vizuri kabisa na akaeleza jitihada ambazo serikali inachukua katika kukabiliana kupitia jeshi letu la polisi katika kukabiliana na matatizo ya uhalifu nchi nzima, ikiwemo hili tatizo la uhalifu la utekaji ambalo juzi tunajua kwamba mfanyabiashara maarufu ndugu Mohamed Dewji. Najua mazingira ambayo jeshi letu la polisi linafanyia kazi yana changamoto, wakati mwingine zinakwaza utekelezaji wa majukumu. Kwa mfano katika mkoa huu wa Arusha, mkoa ambao ni mkoa wa kimkakati kwenye eneo la utalii, ambao utalii unachangia sehemu kubwa ya uchumi wetu. Kwa hiyo tuna mpango mmoja katika mipango ambayo tunayo ni kuhakikisha kwamba hasa katika miji mikuu tunaweka CCTV cameras kama ambavyo nchi nyingine duniani zilizoendelea, ambapo hata ukidondosha sindano utaonekana na ulipoishia. Hii itatusaidia kufanya kazi za vyombo vyetu hivi ambavyo wanafanya kazi katika mazingira magumu ziwe rahisi, na hatimaye tukomeshe kabisa uhalifu wa aina zote, ikiwemo uhalifu ambao umeuliza wa utekaji wa raia. Kwa ni mafanikio makubwa. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuwaonya wale wanasiasa uchwara au taasisi yoyote au chombo chochote kama kinahusika juu ya uhalifu wa aina yoyote, lazima akamatwe haraka, aisaidie jeshi la polisi. Kwa hiyo msingi ni watoe hofu, najua jambo ni kuvuta hisia zenu wananchi, lakini tumelichukulia kwa uzito wa aina ya kipekee na tunaamini kabisa kwa mikakati ambayo nimeizungumza na kwa kasi ambayo Mheshimiwa Rais wetu anaenda nayo ya kuleta mabadiliko ya kweli ya uchumi wa nchi hii katika kila sekta, ikiwemo katika sekta ya usalama. Imani yangu katika miaka si mingi ijayo mtaona ufanisi wa hali ya juu ukiongezeka kutokana na kurahisisha vifaa, vitendea kazi, teknolojia katika vyombo vyetu vya usalama ili tuweze kudhibiti uhalifu kwa haraka zaidi na kwa ufanisi zaidi. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.